Wa Msasa Online tunaripoti kutoka moja kwa moja nyumbani kwa Harmonize. Hii ni gari yake ambayo inafika hapa na kama unavyotazama mashabiki ni wengi kweli kweli. Harmonize mwenyewe unamuona pale na ndo anaingia nyumbani kwake. Nyuma yangu ni mashabiki kama unavyowaona ni wengi kweli kweli wakimpokea katika nyumba yake hapa ya Konde Gang. Ingia ndani. Na kama ambavyo unatazama hali ndio hivyo, mashabiki ni wengi kweli kweli ambavyo unajionea hapo wakiingia ndani kwa Harmonize kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea nyumbani kwake. Kwa hiyo wacha tuone nini ambacho kitaonekana na kila kitu kitakuwa kinakwenda. Kwa hiyo Harmonize hapo ndo nyumbani kwake kama ulivyotazama na kila kitu kinakwenda hivyo, na tutaendelea kupata taarifa zaidi kujua nini ambacho kitaendelea. Kwa hiyo hapo ndo nyumbani kwa Harmonize kama ambavyo tazama, na mashabiki ni wengi kweli kweli, na tutaendelea kuona kile kinachoendelea. Ni mashabiki wengi kweli kweli wakiwa nyumbani kwa Harmonize kama ambavyo natazama, na tunaendelea kuona ni kwa namna gani mashabiki wamefurahi. Tutazungumza nao, kupiga nao story, kuwasikia wanasemaje. Watu ni wengi kweli kweli kwenye nyumba yake wanaimba, mambo yatakuwa fresh. Bwana, naona mna furaha kweli kweli.
Jeshi, oya baba acha. Huyu ni Mtanzania mwenzetu. Yaani kwanza kwangu mimi ukiacha upendeleo, ni msanii ambaye ametuwakilisha vyema sana nje ya nchi. Kuchukua tuzo tatu Marekani sio kitu kidogo blaza. Hiyo ni respect kwake kwa Konde Boy. Yeah.
Bwana, mashabiki ni wengi kweli kweli.
Jeshi mnyama. Yaani kama kuhakikisha nikawakisha kijani kinoma noma. Yaani jeshi sio mchezo.
Bwana, mashabiki ni wengi kama ambavyo wanatazama, na msafara wa magari ndio unaingia hapa, na unaona watu ni wengi kweli kweli wanaendelea kuingia na mashabiki tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali. So tutaendelea kupata taarifa zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea hapa nyumbani kwa Harmonize. Jeshi wote huu ni msafara ambao umefika hapa, lakini pia kuna gari ambayo imebeba watoto tofauti tofauti, wote wamekuja na vigoma kwa ajili ya kuja kushuhudia tu msanii Harmonize ambaye ameweza kushinda. Mambo safi kabisa. Mzee wangu, habari yako bana?
Shwari shwari ndugu yangu.
Naona ni furaha kweli kweli.
Vibaya mno.
Konde Boy amerudi na tuzo tatu kutoka Marekani. Una nini cha kuzungumza?
Yaani Konde Boy habahatishi. Alafu katikati wanasema kwamba hizi ni tuzo za kubebwa. Ni tuzo sio za kubebwa. Huyu ni mtu ni mtaalamu kwanza sasa hivi. Na hakuna msanii yoyote sasa hivi wa kumshinda huyu Konde Boy. Sawa? Ni mtu anajituma kweli na mtu sio kama anabahatisha, habahatishi. Wewe angalia ngoma zake, angalia ngoma zingine za watu wengine. Ni mtu mmoja ni hatari sana. Kwa hiyo wengine watasubiri. Ndio maana sisi vijana wake hatushirikisha kwenye jambo lolote. TMT bendi, mimi ni kijana wa bendi. Ananishirikisha kwenye fiesta mpaka anashirikisha mpaka sasa hivi leo kwenye tukio lake na bendi yangu unaosikia hiyo hapo. TMT.
Bwana, umetisha sana.
Huyo ni mwamba.
Bwana, unavyoona kule mashabiki ni wengi na wanaingia vigoma vya kutosha. Kwa hiyo leo bwana itakuwa ni siku kubwa kweli kweli kwa Harmonize hapa nyumbani kwake. Kikubwa endelea kuwa na sisi, endelea kufurahia, endelea kusherekea siku hii kubwa kabisa kwa Harmonize, mkali huyu kutoka katika lebo ya muziki ya Konde Gang. Kama unavyoona wadau mbalimbali wanaendelea kutua hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia kila kinachoendelea. Sasa kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa stori zetu tamu kabisa kuhusiana na Konde Boy Jeshi, na tunaendelea kupata hapa ni nyumbani kwake, na tunaendelea kutazama zaidi kuona kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Mashabiki ni wengi sana sana sana, mdau wetu, kama ambavyo unaona hii ndio hali halisi nyumbani kwa Harmonize maeneo ya Salasala, Dar es Salaam, Tanzania. Amewasili kutoka nchini Marekani akiwa ameshinda tuzo zipatazo tatu katika vipengele vitatu tofauti tofauti. Hizi ni tuzo za African Entertainment Awards USA. Mambo ni mazuri kweli kweli, tutaona mengi. Kwa hiyo kikubwa zaidi endelea kuwa na sisi, kikubwa zaidi endelea kufurahia matangazo haya kutoka hapa kwa Konde Boy nyumbani kwake Dar es Salaam. Tutakuwa tunakupa kila kinachoendelea. Dadangu, mambo vipi? Uko poa?
Niko poa.
Shabiki wa Konde Boy, unajisikiaje amerudi na tuzo tatu?
Ndio. Najisikia raha. Ndio.
Kwa hiyo leo ni party mwanzo mwisho.
Ni mwanzo mwisho na Poa.
Mambo vipi dada? Uko fresh?
Fresh.
Nasikiaje kuona Konde Boy amerudi na tuzo tatu?
Ajui Kiswahili.
Oh, okay sawa. Bana mambo vipi?
Fresh blaza.
Bana tunaona mzee baba Konde Boy karudi na tuzo tatu. Wewe ni shabiki yake kindakindaki.
Mimi shabiki yake sana yani.
Umetokea airport kabisa.
Mimi nimetoka airport na mimi niko pale na Nyamba, ndo kwetu na Nyamba pale. Ndo kwetu kabisa pale. Huyu mwanangu wa damu sana, namkubali sana Konde Boy.
Una nini cha kumwambia baada ya kushinda tuzo tatu?
Yaani nampongeza sana. Sina cha kumpa ila yani kwanza nampongeza sana kwa tuzo alizochukua. Ushaelewa? Huyu msanii mkubwa, huyu msanii mkubwa.
Bana kila la heri.
Haya.
Bana tuendelea kuona mengi zaidi. Kubwa kaa na sisi, tutakuwa tunakupa update zote kutokea hapa nyumbani kwa Konde Boy, maeneo ya Salasala, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vinaendelea. Kikubwa subscribe, lakini pia to follow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Msasa Online, Instagram pia pamoja na TikTok, bila kusahau kwenye Twitter. Mambo ni mengi kweli kweli. Mimi nakusihi tu uendelee kuwa na sisi, uendelee kufurahia matangazo haya katika uzuri kabisa kabisa. Asante. Sasa tuko pamoja.